Wavivu wa kufikiri kwa kuhamasisha wapanue wigo mpana zaidi wa kutafakari ili waweze kwenda mbio na dunia inavyokwenda sasa. Dhamira yangu ni hiyo, si vinginevyo. Lakini kuna wengine wameamua kabisa kutotoka ndani ya box kwa faida ya watu wengine, ya mataifa mengine, kwa sababu tu anatembelea gari zuri aina ya V8, kwa sababu neema hiyo kwake hawezi kuikosa kwa sababu ya mtu mwingine au kwa sababu ya Afrika. Kuna watu wa namna hii, akishapata tu hata mwenza wake haoni kama ana thamani kwake, kwa sababu dhamira yake na mwelekeo wake ni yeye kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Siwazungumzii hao, ni moja ya kutafasiri kwa upana zaidi ili uweze kuelewa ni kitu gani T.R Msigwa anakizungumza. Tunafanya miezi mitatu kwa sababu kuu kadhaa, nitazungumza mbili. Sababu ya kwanza, tunaheshimu mawazo ya watu wanaosema hata kama hakuna ushahidi wala si neno la maana, lakini tunampa muda kwa kusema ukiwa umepata maambukizi, vipimo vikatambua kuwa virus huna au hawaonekani kwa kiwango cha mashine husika, au mstari hautambulishi kuwa mtu huyu ni positive, tunakupa muda mpana zaidi, takriban siku 30. Je, kama wale virus wamelala ndani ya siku 30 watakuwa wameamka? Alijisemea mama wa Kizanzibari, tunaambiwa na koroma tu, hatujui atamaliza lini kukoroma. Tuchukulie wamelala na wanakoroma. Je, mwezi mzima watakuwa wamelala? Na kama mwezi mzima watakuwa wamelala, kwa nini mtu huyu aendelee kula karanga? Ana sababu ya kujiuliza, ana sababu ya kuuliza hivyo ili apate jawabu sahihi. Kwetu sisi tukimaliza tumemaliza, lakini tunakupa muda ziada ili tuweze kujenga hoja kwa yule atakayesema walikuwa wamelala. Na mwenzetu umewaona kwenye kipimo gani kuwa virus wamelala? Umewaona kwenye kipimo gani virus wamefubaa? Ni kitu tunatakiwa tujibiwe kwa hoja. Usiwe kama wakina fulani wanatengenezewa hoja, wanatumia misuli ya nguvu walizokuwa nazo kwa kuwafanya watu wapumbafu. Wao ndio wana akili zaidi kuliko watu wengine. Kuna baadhi ya watu wana mtizamo huo katika bara la Afrika na nje ya bara la Afrika, kuona yao ndio bora na muhimu zaidi kuliko kuyatizama ya wenzao, kuona ni bora yana.